بذكر المصطفى ترتاح روحي، فعني يا هموم القلب روحي، فإني حين أذكره كطير يطير محلقا فوق السفوح، فكرر ذكره في كل حين وقل يا نفحة المختار فوحي. رباك ربك جل من رباك، ورعاك في كنف الهدى وحماك، سبحانه أعطاك فيض فضائل لم يعطها في العالمين سواك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, shukrani zote ni za Allahu tabaraka wa taala. Kadhalika hatuna budi katika majlis haya na mfano wa haya tuwe ni wingi wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu sote zimefurahika, masikio yetu yote yamepumbazika, na hata mandhar tuliyoko, namna tulivyoketi, namna tulivyovaa, mahali tulipo, sote tukiyatizama haya twazidi kufurahika. Kufurahika huku ni jambo ambalo kwamba latakikaniwa kwa mu'min, kwa sababu bila ya kufurahika maisha hatuwezi kuyaonea raha. Hauwezi kuwa wewe kila wakati uko katika jambo ambalo kwamba halina furaha ndani yake. Alhamdulillah, nyoyo zimefurahika na nyoyo zimepumbazika. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumleta yoyote katika mitume wake isipokuwa alimpatia namna fulani ambayo itamfanya akite katika ile kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu wakati atakapokuwa yuapigwa vita na wafuasi wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimtuma kwa mfano Nabii Ibrahim alayhi salam aende akaongoze, sio kuwa kwa kuwa huyu ni mtumi wetu atafika pale aende akaone mambo ni tandika ulale, kisa na sababu yeye ni mtume wa Mungu. Lazima atakwenda kupambana na mitihani, mitihani ambayo yahitajia Mwenyezi Mungu ampe thabati, ampe kukita, ampe kuthubutu, ambako kwamba kutamfanya yeye aweze kuendelea kuifanya ile kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu akimtuma Nabii Musa alayhi salam, si kwamba Nabii Musa akifika tayari ataambiwa karibu Musa, wasemaje, tumekuamini. La, kazi itakuwa ngumu na watu watakuwa wazito. Hivyo basi Nabii Musa iko dharura apewe namna za kupewa nguvu, apewe namna za tathbit ambazo zitamfanya ile kazi ya Allah aweze kuiendeleza hata kama yuwapigwa vita. Na ndio maana mitume wa Mwenyezi Mungu wamepigwa vita walivyopigwa vita, lakini hakuna mahali hata mtume mmoja alirudi akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jukumu limenishinda, mimi naomba sasa nipumzike, badala yangu uweke mtu mwingine, kwa sababu Umenitia katika kazi ambayo ni maonevu matupu. Hakuna mtume ambaye alitaka awekwe kando, badala yake kuwekwe mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amewathubutisha kwa namna miongoni mwa namna anazozijua yeye. Nabii Ibrahim wakati yatupwa katika moto, Mwenyezi Mungu alipouambia ule moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, si kwamba wakati Nabii Ibrahim yatupwa alikuwa yuacheka, yeye yajua fika haunichomi, yeye yatupwa kwenye moto na huku nitupeni tu nyinyi. La, ile hali ya kibinadamu lazima ilimpitia, na ile hofu ya kibinadamu lazima ilimpitia, ni moto ule. Lakini ile tathbit alopewa na Allah yamwambia usiwe na wasiwasi, waache wakutupe, hata kama kitu kama kile cha choma, lakini wacha wakuingize, wewe utaona mambo yetu baadaye. Nabii Ibrahim apata ule utulivu. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, ukienda ukisoma katika tafsiri ya al-Imam Az-Zamakhshari, wakati katika kutafsiri walaqad hammat bihi wa hamma biha laula arraa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Hili neno la kadhalika tu ameandika akasema, mathalu tathbitina thabbatnahu linasrifa anhu sua wal fahsha. Hivyo ambavyo tumesema kadhalika, namna hiyo hiyo, ni namna hiyo hiyo ipi? Ni kwamba kule kumthibitisha mtu kwetu tukampa nguvu katika jambo, ndivyo tulivyomthubutisha Nabii Yusuf, tukampa nguvu Nabii Yusuf kiasi ambacho kwamba tutamuondoa katika yale machafu ambayo alikuwa atakiwa ayafanye. Tumemkitisha kwa namna ambayo hana wasiwasi na machafu hata yafanya. Teremka, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo yaendelea. Teremka mpaka kwa waumini waliomuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokwenda kumuona Sayyiduna Ammar ibn Yasir na yale mateso ambayo ameyapata yeye na familia yake, hakukuwa na la kumwambia isipokuwa maneno ambayo yatampa nguvu Sayyiduna Ammar. Mtume kamwambia nini? Amwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Haya maneno ya sabran ala Yasir yana nafasi gani katika kumjenga Ammar? Yana nafasi gani katika kumwambia Ammar ibn Yasir usiwe na hofu, kuuliwa baadhi ya watu katika familia yako kusikufanye ukabadilika? Haya maneno ya kumwambia Ammar kuwa na subra ni sawa na kwamba yuambiwa moyo wako uwe na nguvu. Hii mitihani midogo isikupelekee ukawa tayari kutoka kwenye Uislamu. Hii mitihani midogo isikupelekee ukaona dini gani na kosa wazazi. Kuwa na subra, na maneno yale yakawa ni sehemu kubwa na muhimu ya kumfanya Sayyiduna Ammar auone msiba ule ni msiba mdogo kwa sababu ya maneno aliyoambiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano ni huo huo katika vita vya Badri. Mwenyezi Mungu alipokuwa amewatuma malaika waende wakawatie nguvu waumini kwa sababu ya uchache wao na wingi wa makafiri, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia kweupe, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Mwenyezi Mungu aliwapelekea wahyi malaika, mimi niko nanyi, wathibitisheni, wafanyeni wakite, wafanyeni wawe na nguvu, wafanyeni wasiogope, wapambane wale ambao kwamba wameamini. Endelea kuteremka basi umfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sote tukubaliana kuwa kazi yake ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni yeye tu ndo alomtumiliza Kwa binadamu wote na majini wote, ni yeye tu. Kwa hiyo tukizungumza Nabii Ibrahim alihitajia apatiwe tathbit, tukizungumza Nabii Yusuf, Zakaria, nani, kwa mtumi ni lazima iwe kubwa zaidi, kwa sababu risala yake ilikuwa ni kwa viumbe vyote. Hawa wengine ilikuwa ni baadhi tu ya sehemu. Kwa hiyo kama wao walihitajia kukitishwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mimbabi aula. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika wa dha'iqum bihi sadruk, huenda we Mtume Muhammad wakurubia kutaka kuacha yale uletewayo wahi. Mpaka Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, huenda wewe ukawa wataka kuacha ulioletewa wahi. Ni kwamba Mtume amepitia katika hali za dhiki, mpaka wakati mwingine unaweza ukaketi ukapiga mahesabu ukasema, hii kazi si kazi ndogo, hii kazi ni kazi mzito. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamtuliza Mtume na akampa nguvu katika moyo wake. Katika njia ambazo Mwenyezi Mungu amezitumia kumpatia Mtume tathbit katika moyo wake ni hii miteremsho ya Qur'ani, tanazzulatul Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu akaiteremsha kwanza mpaka katika Al-Lawhul Mahfudh, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Kisha baada ya hapo akaiteremsha mpaka katika Samaud Dunya, katika Baitul Izza, inna anzalnahu fi lailatul qadri inna anzalnahu fi lailatin mubaraka shahru ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran. Ilikuwa ni teremsho la pili. Teremsho la tatu ambalo ndiyo kuteremka kwa Mtumi lililokuwa biwasitati amini alwahyi Jibril, ndilo teremsho lililokuwa likimpatia Mtumi tathbit katika moyo wake. Ikawa yashuka polepole ili Mtumi moyo wake uwe na nguvu, mpaka wale walokufuru likawatia dhiki. Mbona Muhammad yateremshiwa polepole, si shuke tu? Qur'ani ikatuambia, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, wakasema mbona Qur'ani haishuki kwa pamoja? Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia Mtumi, kadhalika linuthabbita bihi fuadak. Huko kuiteremsha kwetu polepole tuna malengo yetu, twataka moyo wako upate tathbiti, moyo wako uwe na nguvu, usibabaishwe na yale yao, utulie, ujue kwamba mimi niko na Allahu subhanahu wa ta'ala, sina wasiwasi wala sina hofu yoyote. Miongoni mwa njia ambazo Mwenyezi Mungu alizitumia kumpatia tathbit Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni pale Mtume alipokuwa akielezwa viswa vya manabii waliopita pamoja na umma zao. Kule kuelezwa vile viswa, kule kuelezwa mtume fulani ni nguvu yupatiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayazungumzia haya. Mwenyezi Mungu akatwambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Habari zote tunazokupa za mitume walopita, sijui kaumu gani, lengo la kukupa hivi visa vya walopita nini? Ma nuthabbitu bihi fuadak. Hapa naomba nikamilishe ninayoyazungumza ili nisiumalize kabisa wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa moja wa njia za kupewa nguvu, moja wa njia za moyo wake utulie, umakinike, ni kuelezewa visa vya mitume waliopita. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Mmoja katika kumpa mtume nguvu ni kule kuelezwa, basi wajua wewe Nabii Allahi Harun kulikuwa hivi, alafu Nabii Allahi kulikuwa hivi. Kumbe kule kusikiza habari za wale kwa upatia nguvu moyo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kwa mtume Kusikiliza habari za mitume wengine kwa mpanguvu moyo wake, basi mimbabi aula sisi kusikiliza sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twazipatia nguvu nini hizo nyoyo zetu. Mimbabi aula sisi kumsifu na kutaja mazuri na tabia njema na muamala mwema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimbabi aula sisi twazipatia nyoyo zetu nini nguvu ziweze kutulia katika dini hii yetu ya Uislamu. Kwa sababu mambo mawili, kuna upewe Uislamu halafu uwe wayumba yumba Muislamu jina, na kuna upewe Uislamu na upewe nguvu ya kubakia katika huo nini Uislamu. Na sisi kitupacho nguvu mojawapo ni huku kumsifu, kumswalia na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali liko kwangu na liko kwako, yanayoupa nguvu moyo wako ni yapi? Ni jambo gani ambalo laupatia nguvu moyo wako baada ya vikao kama hivi? Hapa tukimaliza baada dhuhuri tutatoka, moyo wako utabakia vipi katika nguvu ile ulioipata katika kumswalia Mtume sallam? Mmoja wa mengi yaliyoko, mmoja wa mengi yanayotupa nguvu ni pale tunapowatetea kwa kuweka mstari mwekundu wale ambao wametufanya sisi tukaweza kuyafanya haya na tukaweza kupata nguvu ya kubakia katika Uislamu. Pale tuwateteapo, pale tuwekapo mstari mwekundu kwamba mimi na wewe twaelewana, mimi na wewe ni marafiki, lakini utakaponitajia kwa ubaya mmoja katika walonifanya mimi najua kusoma Qur'an, mmoja katika walonifanya mimi leo najua kuswali, utakapomtaja kwa ubaya, huo ni mstari mwekundu umeukanyaga. Basi mimi na wewe hapo hapo tutakuwa hadha firaqu baini wa bainik. Hili ni moja katika mambo yanayozipatia nguvu nyoyo zetu, kuwatetea ulama wetu ambao laila nahar wanachafuliwa majina yao na kuenezewa kashfa ambazo hawana na kubandikizwa maovu ambayo kwamba hata kwenye fikra zao hayajawahi kupita maovu kama hayo. Hakuna mtu aliyokuwa akipendwa na watu wake kama Sayyiduna Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, sahaba wa Mtume. Mtu amemfuata Mtume baada ya Tabuk akasilimu, kisha hapo hapo akamwomba Mtume na kuomba uniruhusu nirudi kule kwetu nende nikawalinganie watu wangu waingie katika Uislamu. Mtume akamwambia Sayyidina Urwa, watakuua. Sayyidina Urwa akamwambia Mtume, la, kuniua? Kuniua mbali sana, hawawezi, wanipenda daraja ya mwisho. Mtume akamwambia tena, lakini watakuua. Akamwambia Mtume, lau wajaduni naiman ma aiqadhuni, wasema kuniua mbali sana, lau itatokea nimelala hawawezi hata kuniamsha kwa namna wanavyoniishi, mwacheni alale, mwacheni alale, wanipenda ajabu. Mtume akamwambia nenda. Alipokwenda, alipoanza da'wa tu, akawaambia watu innal lata la lat wa innal uzza la uzza ya ma'shara al-ahlaf aslimu taslamu. Yalingania watu waingie katika Uislamu, na huku yatukana ile ambazo wao wanaamini ni miungu. Walimwangalia wakaona hapana, hata kama twakupenda, hata kama wewe wetu, hata kama twakuheshimu, ukilala hatuwezi kukuamsha, ukitugusia hawa sisi na wewe ni hadha firaqu baini wa bainik. Pale pale jamaa walijiseti kando na mishale yao, hata kama twakupenda, wakampiga mishale kadhaa, hapo hapo akaanguka. Baadhi ya watu wake wakamkusanyikia, tukulipizie kisasi? Akawaambia la, msinilipizie kisasi, msipigane kwa ajili yangu. Huyo akaondoka katika ulimwengu huu. Mapenzi yote yameondoka, amemalizwa kwa sababu ya kuingilia mukaddasati za watu ambazo si mukaddasati. Kaif mimi na wewe ambao tuna ulama walotutoa ujinga, wakatusomesha, wakatuelekeza kwa Allah, wakatufundisha ya kheri, waketi kabisa wamuona yule aliyekufundisha unayejinasibisha naye atukanwa, Azungumzwa kwa uovu, na baada ya hapo angalia ukitabasamu, angalia maneno mabaya, alafu bas ka lam yakun shay'an madhkura, khalas. Huna moyo wako utapata vipi thabati na huyo? Moyo wako utapata vipi kukita kwa kumtambua mtume, wakati waliokufikisha kwenye kumtambua mtume hata wakifanywa lolote kwako wewe ni sawa, wala huna hofu wala wasiwasi wote. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, ni moja kati ya dharura kuzitafutia nyoyo zetu utulivu wa kukita katika hichi tunachokiamini. Huenda kuna baadhi yetu twahudhuria hivi vikao na tuogopa kuvitetea. Huenda kuna baadhi yetu twaamini hili lafaa, lakini twakimbia tukiitwa. Moja wa mambo yatakayotupa nguvu ni tuwe tayari kuyatetea haya na kuwatetea waliotufundisha haya, kwa sababu ni ya kheri, kwa sababu ni mazuri, kwa sababu yatuongoza na yatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama. Natumai nimechukua muda wa kutosha, na baada ya hapo wako wengine wengi, na najua niloyazungumza yote ni katika yale ambayo kwamba yatakikaniwa yatengenezwe, yarekebishwe, ikiwa yastahiki kuitwa maneno. Ama ikiwa si maneno, basi inshallah taala tutatiliwa dua ili Mwenyezi Mungu ajalie mara zingine na zingine tuweze kuzungumza maneno. Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.